Mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah akajalia kumleta mtume huyu na Waislamu wakamfuata, ndani yake hupatikana uongofu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kumtii huyu mtume ndani yake panapatikana ufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume huyu ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, neema. Na ndio maana Allah akatuasa, akatuhimiza katika Qur'an al-Azim tuyachukue yale aliyokuja nayo huyu mtume alayhi salatu wasalam. Akasema subhanahu wa ta'ala, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Yale ambayo amekuja nayo mtume alayhi salatu wasalam, fakhudhuhu, yachukueni. Mazuri aliyokuja nayo mtume alayhi salatu wasalam yachukueni, na yote aliyokuja nayo ni mazuri alayhi salatu wasalam. Hivyo Allah anatuhimiza tuyachukue yote aliyokuja nayo alayhi salatu wasalam katika mafunzo yake juu ya ibada, katika itikadi aliyowafunza masahaba, yote Allah hajabainisha lipi na lipi, yote aliyokuja nayo. Wama ataakumur rasul, yale aliyokuja nayo mtume alayhi salatu wasalam yachukueni. Mafunzo yake katika kila ibada zetu tuyachukue kutoka kwake. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo amekukatazeni mtume, amekutahadharisheni nayo mtume alayhi salatu wasalam, komekeni na hayo, jiepusheni na hayo, msije mkayafanya. Wattaqullah, na muogopeni Allah katika suala la kumkhalifu bwana mtume alayhi salatu wasalam. Mtume anakuamrisha katika hili, wewe ukaenda katika jingine. Muogopeni Allah katika hili. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu kwa yule atakayemkhalifu bwana mtume alayhi salatu wasalam. Al-Allama Al-Hafidh Ibn Kathir anasema, ay mahma amarakum bihi faf'aluhu wa mahma nahakum anhu fajtanibuhu fa innahu inma ya'muru an khairin wa innama yanha an shar. Vyovyote atakavyokuamrisheni mtume fanyeni, na vyovyote atakavyokukatazeni mtume komekeni na hayo. Hakika yeye alayhi salatu wassalam hana analoliamrisha isipokuwa ni khairi, hana analolikataza isipokuwa ni shari. Lile ambalo umeamrishwa na mtume wako ndani yake kuna khairi, ndani yake kuna kufaulu, ndani yake kuna kupata ufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na lile ambalo umekatazwa na kutahadharishwa na mtume wako alayhi salatu wasalam, ndani yake kuna kufeli na kuangamia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtume alayhi salatu wasalam inawapasa Waislamu wamfuate na wachukue yale ambayo amekuja nayo alayhi salatu wasalam. Na yule ambaye ataenda kinyume na bwana mtume alayhi salatu wasalam, Allah akamwahidi adhabu kali katika Qur'an. Akasema subhanahu wa ta'ala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Wachukue tahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na amri za bwana mtume alayhi salatu wasalam, an tusibahum fitnatun, wasije wakapatwa na fitna, wasije wakapatwa na fitna. Akasema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, fitna kwa maana ya kufuru, usije ukaingia katika ukafiri kwa kukhalifu amri za bwana mtume alayhi salatu wasalam. Lakini fitna akasema kwa maana ya bid'a, atakayekhalifu amri za mtume ataingia katika bid'a, katika uzushi, au atakayekhalifu amri za mtume alayhi salatu wasalam ataingia katika an-nifaq, katika unafiki. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, wachukue tahadhari wale ambao wanakhalifu amri za mtume alayhi salatu wasalam, wasije wakapatwa na fitna, au yusibahum adhabun alim, au wakapatwa na adhabu kali yenye kuumiza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Sababu Allah akamtuma huyu mtume ili aje afuatwe. Katuma huyu mtume kwetu sisi aje atuelekeze mambo ya dini ya Allah tabaraka wa taala, Itakuwaje wewe unamkhalifu mtume wako? Itakuwaje wewe umkhalifu mwalimu aliyetuma kwako wewe kuja kukufunza na kuelekeza taratibu za kiibada? Anakuja kukuelekeza yaliyokuwa na mema, yaliyokuwa na kheri kwako wewe ili ufike salama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kisha wamkhalifu huyo mtume alayhi wasallam, ndani yake kuna adhabu kali mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa mstari wa mbele katika kumtukuza na kumheshimu bwana mtume alayhi salatu wasallam. Bali Allah katika Qur'an ameshusha aya akiwafunza adabu waumini jinsi ya kutaamaliana na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Haifai kumtangulia katika jambo lolote, haifai kumtangulia mtume alayhi wasallam. Anasema subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samii'un alim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmemwamini Allah, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, msitangulize la yeyote mbele ya Allah na la mtume wake alayhi salatu wassalam. Akasema Allama Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, hadhihi adabun adaba Allah biha ibadahu almu'minin fima yu'amiluna bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam min at-tawqir wal-ihtiram wat-tabjil wal-i'dham. Anasema hadhihi adabun, hizi ni adabu, adaba Allah biha ibadahu almu'minin, anawaadabisha Allah kupitia adabu hizo waja wake waumini, fima yuamiluna bihi rasul, katika yale ambayo wanatakikana hao waumini na waja wake subhana wataamaliana na mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala mazima ya kumheshimu na kumtukuza alayhi salatu wasalam. La tuqaddimu baina yadayi Allahi wa rasuli, anasema la tusri'u fil ashiya'i baina yadayhi, nyinyi Waislamu msiwe na pupa ya kufanya mambo kabla ya Rasul alayhi salatu wasalam, bal kunu tab'an lahu fi jami'i al-umur, bali nyinyi Waislamu kuweni ni wafuasi wake katika mambo yote, mwigeni yeye, mfuateni yeye, fanyeni mambo ya kiibada kama alivyoyafunza na kuyafanya alayhi salatu wasalam. Msimtangulie alayhi salatu wasalam. La tuqaddimu baina yadayi Allahi wa rasulihi. Na akasema wengine katika tafsiri wa Qur'an, la taqulu khilafa alkitabi was sunna, msiseme kinyume na kitabu, msiseme kinyume na sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo wajibu wetu kunako neema ya ujio wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ni sisi kumfuata katika yale aliyokuja nayo, ni sisi kumtii katika yale aliyoyaamrisha, tasdiquhu fima amar, kumsadikisha katika yale aliyoyaamrisha, lakini kadhalika kujiepusha na yale ambayo amekataza na kuyakemea, kwani kuyafanya haya ndiko kumshukuru Allah kupitia neema ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Masahaba wao walikuwa mstari wa mbele katika kumheshimu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, mpaka ilifika mahala masahaba walikuwa tayari kuhatarisha maisha yao kwa sababu ya heshima ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Sababu ya kufa sahaba Mus'ab ibn Umayr radhiyallahu ta'ala anhu ilikuwa ni kutetea heshima ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika vita vya Uhud. Mkuki ulirushwa kwa lengo la kummaliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini sahaba Mus'ab alipoona mkuki umemlenga Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, unataka kummaliza, alikimbia akajiweka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkuki ukamkita Mus'ab katika kifua chake mpaka ukatoka nyuma ya mgongo wake radhiallahu anhu. Shetani akapiga ukelele, mata Muhammad, Muhammad amekufa.
Alikuwa Rasul kamkamata Mus'ab, nguo za Rasul zikiwa zimeroa damu ya Mus'ab ibn Umayr radhiyallahu anhu. Shetani anapiga ukelele, amekufa Muhammad. Baadhi ya Waislamu wanatupa chini silaha zao, mpaka akawa anasema Anas ibn Nadhr kuwauliza baadhi ya wale waliotupa silaha, kwa nini umetupa silaha chini? Anasema mata Muhammadun falima nuqatil, amekufa Muhammad, tupigania nini? Anaambia qum faqatil famut ala ma mata alayhi, chukua silaha upambane mpaka ufe kwa yale aliyofia. Lakini aliyekufa ni nani? Aliyekufa ni Mus'ab bin Umayr radhiyallahu anhu. Mpaka Allah akashusha aya kwa mujibu kwa tukio hili la masahaba kutupa chini silaha zao, kwa kuambiwa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Hakuwa Muhammad zaidi ya kuwa ni mtume, wameshapita kabla yake mtume na manabii. Hivi akifa Muhammad au akauawa katika vita hii, nyinyi ndio mtarudi nyuma. Atakayerudi nyuma hatamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa lolote. Muhammad yule nafasi yake ni mtume wa Allah, wameshapita kabla yake mtume na manabii. Almuhim, Mus'ab ibn Umair alijiweka mbele ya mtume alayhi wasallam, mkuki ukamkita katika kifua chake ukatoka nyuma ya mgongo wake, radhiyallahu ta'ala anhu. Je, yafaa mtu kufanya mithili ya hili ambalo amefanya Mus'ab? Na mtu akaona ndugu yake anataka kuuawa, yeye akawa tayari afe, lakini ndugu yake abaki? La, hili lilikuwa maalum kwa Bwana Mtume alayhi wasallam, na waliyafanya haya kwa sababu ya aya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, an-nabiyyu awla bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Nabii huyu Nabii Muhammad ana nafasi ya juu kwa waumini kuliko wao na nafsi zao. Wao walikuwa tayari wafe, lakini abaki Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafasi yake ya juu mbele ya Allah tabaraka wa taala, nafasi yake ya juu kwa waumini na nafsi zao. Wakawa tayari kufa, lakini abaki Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Walikuwa kweli katika kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Wakamtaja al-Imam al-Bukhari rahimahullah taala hadithi kutoka kwa Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi radiyallahu ta'ala anhu. Kabla ya muslimu Urwa ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu alienda sehemu moja inaitwa Hudaybiyah. Alipoenda kule akawaona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi wanavyomheshimu alayhi salatu wasalam, jinsi wanavyomtanguliza katika amri zake alayhi salatu wasalam. Aliporudi kwao Makka, Urwa bin Mas'ud radhiyallahu anhu akawaambia masahaba, akawaambia watu wake wa Makka, ai qaum, enyi jamaa zangu Makuraish, wallahi laqad wafadtu ala almuluk wafadtu ala Kisra wa Qaisar wan Najashi, fawallahi ma ra'aytu malikan yu'azzimuhu ashabuhu kama yu'azzimu ashabu Muhammad Muhammada sallallahu alayhi wasallam. Enyi jamaa zangu Makuraish, hakika mimi nimewaendea wafalme, nimemwendea Kisra Persia, nimemwendea Kaisari Roma, nimemwendea Najashi Ethiopia, lakini naapa kwa jina la Allah, sijawahi kuona mfalme anayeheshimiwa na kutukuzwa na watu wake mithili ya masahaba wanavyomtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijawahi kuona. Anasema fa idha tawaddaa Muhammad, anapotawadha, anaposhika udhu, kadu yaktatiluna ala wudhuihi, wanakaribia kupigana na kuuana katika ile maji yanayomtiririka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika viungo vya udhu.
Wanataka baraka kupitia yale maji. Sijawahi kuona mfalme anaheshimiwa mithili ya Muhammad anavyoheshimiwa na masahaba. Wa idha takallama, na Muhammad anapozungumza, khadabu aswatahum, huzishusha chini sauti zao masahaba. Wala yuhidduna ilayhim nadhar ta'dhiman lahu, wala hawakuwa wakimkodolea kwa macho yao, hawakuwa wakimjaza katika macho yao heshima na taadhima kwa mtume wao alayhi salatu wasalam. Wa idha tanakhama nukhama, na Muhammad anapotema kohozi, illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wa jildahu, isipokuwa kohozi hilo litaanguka katika kiganja cha mmoja wao, kisha atapaka uso wake na mwili wake wote, akitaka baraka kupitia makohozi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma raaitu malikan yu'azzimuhu ashabuhu kama yu'azzimu ashabu Muhammad Muhammada, sijawahi kuona mfalme na kiongozi anayeheshimiwa na kutukuzwa na watu wake mithili ya Muhammad anavyoheshimiwa na kutukuzwa na masahaba wake. Hao ndio waliozielewa aya za Allah tabaraka wa taala katika Qur'an. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Enyi mlioamini Allah, msitangulize la yeyote mbele ya Allah na mtume wake. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Masahaba hao waliolelewa wakaleleka juu ya mafunzo ya Kiislamu katika kumheshimu na kumtukuza Mtume alayhi salatu wasalam.